ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tunamshukuru Allah ametujalia umefika wakati wetu wa kuanza darasa letu. Tunaangalia muda wa swala ili usiingiliane na haya masomo. Kwa tutaanza kama robo saa hivi tunayo kabla ya adhana, tuitumie hiyo tuanze. Alhamdulillah rabbil alamin. BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania, na sisi ndio viongozi wa BAKWATA. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni Uislamu, na kitu cha pili miongozo ya BAKWATA inatutaka tufanye nini ili tuweze kuongoza vizuri na BAKWATA ifanye kazi zake zinazotarajiwa na zilizoainishwa kwenye katiba. Na sisi pia tuna ilani zetu. Kwa hiyo kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwanza tunaanza na Uislamu wenyewe, kwamba huyu ni kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa hiyo ni Muislamu. Na kwa sababu ni kiongozi, basi kiongozi huwa anatarajiwa kuwa na taaluma kuliko wale anaowaongoza, au hata kama kuna waliomzidi, lakini tunasema awe na taaluma ya kile anachokiongoza. Unaongoza Waislamu. Kwa hiyo ina maana Uislamu ndio kitu cha kwanza cha wewe kuwa nacho. Ndio maana Mufti ametutuma kuhakikisha kwamba mashehe wanasoma, kwa sababu Uislamu hauna kuhitimu. Hakuna aliyehitimu kwenye Uislamu. We kila siku unasoma mpaka unaondoka hapa duniani. Hakuna kuhitimu. Hakuna mtu anayesema mimi nishahitimu sasa Uislamu. Hapana. Mambo ni mengi, na Allah atatupa kile atakacho tujalia katika juhudi zetu, lakini kuhitimu hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa tusome, tusome, tusome. Na ndio maana sisi tumekuja. Sasa kwa vile tunasoma uongozi, kabla huo uongozi tuanze na Uislamu wenyewe. Ndio tunasema Mufti katutuma, nendeni bwana mkawaangalie viongozi wa Waislamu, alafu mtuletee ripoti. Lakini kitu cha kwanza lazima kiongozi awe amejipamba na Uislamu wenyewe kwa kufuata maamrisho ya Allah kama yalivyo katika kitabu chake kitukufu, Hudan lilmuttaqin, Hudan linnas, Qur'an Karim, na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndio cha kwanza ambacho sisi kama viongozi wa Waislamu tunahusika nacho. Kikikosekana hicho, hiki cha pili hakina maana. Ikikosekana Qur'an, ikikosekana sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hii ya BAKWATA haina maana. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi ni mwalimu. Mwalimu mie sio shekhe, ni mwalimu tu. Lakini mwalimu mie changamoto ninayoipata ni kwamba sasa nafundisha mashehe. Hii mtihani mkubwa, unawafundisha wakubwa zako. Lakini si ajabu, kwa sababu hata Ibrahimu alimwambia babake, ya abati inni qad jaani min alilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya.
Naam.
Ibrahimu anamwambia babake, babangu, hakika mimi yamenijia mambo katika ilmu ambayo wewe hujayapata. Kwa hiyo nifuate mimi nikuongoze njia iliyo sawa sawa. Ibrahimu anamwambia babake, sisi bwana Waswahili, kenda kumwambia babako, baba mimi nimesoma, kwa hiyo nisikilize. Atakwambia wewe huna adabu, ada yenyewe nimekutolea mie, alafu leo ndio umesoma sana. Sasa Si umenipeleka shule baba? Sasa ulinipeleka shule kwa ajili gani? Wewe unipeleka shule ili iweje? Nimekuja sasa vile ambavyo wewe hujavisoma mimi nimevisoma.
Naam.
Achana na tunguli, twende hospitali.
Naam.
Kwa hiyo sasa mwanenu nisikilize bwana, mashekhe zangu, atiu wastami'u wa in istumila alaikum abdan habashi kaanna ra'sahu zabib.
Inshallah. Naam. Naam.
Ndio Mtume anasema sikilizeni na mtii, hata akiwekwa juu yenu kimamlaka mtumwa anayetoka Uhabeshi mwenye kichwa kidogo kama zabibu. Kwa hiyo ni matarajio yangu mtanisikiliza na msikasirike nikiwauliza maswali.
Inshallah.
Maana tunaambiwa tusome, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo mashekhe tuwe makini, unaweza kukutana na maamumu akasoma kuliko wewe. Kwa hiyo lazima tujue Uislamu wetu. Kwa mfano mimi maswali yangu madogo madogo, wala sitaki maswali makubwa ya kukata fatwa. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 25.
Tarehe 25. Tarehe iliyokuja haraka ni tarehe ipi? Mmeniambia tarehe 25 leo. Tarehe iliyokuja haraka ni tarehe ipi? Ya mwezi huu.
7 Muharram.
Kwa hiyo sasa ile tarehe yetu ile, nauliza tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi Muharram.
Muharram.
Muharram ndio Januari yetu.
Naam.
Maana huku January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Sasa inapokufikia kiongozi anaulizwa siku zake hazijui, huo ni mtihani. Na ndio maana sasa naanza kuuliza na naangalia midomo. Mwezi wa kwanza Muharram, mwezi wa pili baada ya Muharram unakuja nini? Safar. Mashaallah, hapa napata majibu mengi kuliko kwingine nilikopita. Baada ya Safar Mashekhe, Rabiul Awwal. Baada hiyo
Rabiul
Rabiul Awwal tumeanza, inayofuata athani au
Awal. Akhir.
Rabi Thani, Rabi Thani,
akhir au al-akhir, inayofuata Dhulqa'da. Dhulqa'da.
Jamaat al-Awwal.
Jumadi al-Awwal,
Jumada al-awwal, alafu Jumada al-akhir au thani.
Jamaat al-Awwal. Jamaat al-Akhir. Al-Akhir. Naam.
Mashekhe, maswali hayo maamuma zenu watakuja kuwatabaru nyie.
Inshallah.
Baada ya hiyo, baada ya Jumada al-akhir au thani, mtihani umeanza nakata maxi.
Dhulqaada.
Dhulqa'da, Rajab,
Ni Rajab.
Baada ya Rajab.
mashallah. Baada ya Rajab
Shaaban.
Shaaban. Hapo naona sauti zimeongezeka na najua zitaongezeka zaidi baada ya Shaaban. Asi umeona sasa miezi maarufu. Baada ya Ramadhan Shawwal, baada ya Shawwal Dhulqa'da, baada ya Dhulqa'da Dhulhijja.
Shawwal. Dhulqaada.
Tuko katika mwaka gani?
445.
1445, 45, mashallah. Hiyo ndio miezi yetu. Ni miezi yetu, inabidi tuelewe sana kwa sababu ndio inafungamana na ibada nyingi, si ndio hivyo? Sasa kama tunaisahau, hapa nimepata majibu alhamdulillah. Kuna sehemu nyingine mashekhe wanakuangalia hivi, huyu sasa anatuuliza maswali gani, wanataka kutuaibisha. Sasa hatuaibishani, ni kupeana changamoto kwamba jamani, tusome
Tusome na tuzingatie.
na tuzingatie na tujue mambo yetu. Sasa kiongozi kama hujui mambo yetu, sasa wewe utaongoza watu vipi? Hasa pale kwenye hutuba, hutuba inayoendana na matukio ya mwezi huo unaipangaje na wewe huzijui siku zako? Inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo ni mwaka ambao ni wa hijiria, si ndio? Hijra imekujaje? Kwanza hijra yenyewe ni nini? Kuhama kwa mtume kutoka wapi kwenda Maka. Angalia mtume kahama, mtume wa Allah kahama, kwa nini wewe usihame? Kwa hiyo hapa ina maana hijra ndio maisha yetu. Kaanza mtume Usije ukakaa mahala kusema sisi bwana tumedhoofishwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu atakuuliza, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana? Wewe basi ndio umekaa hapo hapo umekuwa mpapai kwamba hung'oki. Maisha yetu ni ya hijra, ndio maana mwaka wetu unaitwa hijra. Na hijra Mtume amekuja kukamilisha. Alianza kuhajir baba yetu Adam alayhi salam. Adam alihama, Alifanya hijra kutoka wapi kwenda wapi? Adam alihama kutoka wapi kwenda wapi? Maisha ya hijra kaanza baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Walihama kutoka wapi kwenda wapi?
Kutoka mbinguni kuja ardhini, kuja duniani.
Kutoka peponi kuja hapa duniani.
Tayib.
Umeona hijra ye?
Naam.
Na hijra yao ilisababishwa na nini?
Hijra yao ilisababishwa na kufanya makosa
Kuvunja amri moja tu ya Allah.
ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Maana yake Allah alimwambia, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin.
Jana shajara min adh-dhalimin. Tayib.
Shetani akalipiza kisasi, umelaniwa kwa ajili ya hawa na mimi nawaharibia. Walivyofanya hivyo akamwambia, sikuambieni kwamba inna shaitana lakum aduwwun mubin, mmemsikiliza mmekula tunda.
Mbili.
Wamehama, wamepigwa hijra kwa kosa, yani kwa kuvunja amri hii.
Moja.
Sasa sisi tumezaliwa ugenini hapa, sawa sawa, eh? Tumezaliwa njiani, sio kwetu hapa, kwetu peponi. Lakini Allah anasema watakaorithi nyumba ya baba yao, pepo ya Allah, ni wale ambao wataishi na amri za Allah, maana wanaovunja amri kule hawatakiwi. Sasa ikiwa baba yetu na mama yetu Adam na Hawa walihamishwa kule kwa kuvunja amri moja tu, sisi tunavunja ngapi? Alafu tuna matarajio gani ya kurudi kwenda kurithi?
Nyingi.
Ndio hapo inabidi tujitahidi sasa kwenda kurithi kule. Mzee yule alivunja amri moja akatubia, Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Illa wanakunanna min al-khasirin. Tayib.
Aya nimewasamehe, lakini ihbitu minha jamia, piteni nendeni duniani.
Naam.
Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nendeni huko nitawaletea mwongozo, atakayefuata mwongozo wangu hatapata hofu na hata huzunika.
Tayib.
Mwongozo huu ndio Qur'ani. Qur'ani hii ndio BAKWATA katika katiba yake anasema BAKWATA inaongozwa na Qur'ani na Sunna, pamoja na kwamba kuna maelekezo mengine yanayoendana na jamii yetu. Sasa viongozi, huu mwongozo huu ndio tunaosimamia. Popote utakapokuwa kiongozi wa Waislamu, mwongozo wako ni Qur'an, mwongozo wako ni Sunna, na yale mambo ambayo utatumia kiasi kwamba hapa nitatumia hikma gani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa, neema yake kubwa ni kwamba manna Allah ala almu'minin, mtume huyu sifa yake ni kwamba yatlu alaihim ayatihi, anawasomea hao watu aya za Allah, wayuzakihim, na anawatakasa waondokane na uchafu uchafu na maovu, wayuallimuhumul kitaba, na anawafundisha kitabu. Kitabu gani? Qur'ani. Wal hikma, na hekima, jinsi ya kuyaendea mambo katika dunia hii. Kwa hiyo hapa ndio tunazungumzia sasa Qur'ani ambayo inaendana na Sunna. Ndani ya Sunna ndio kuna hikma, na hikma ni jinsi ya kuyaendea maisha yetu inavyotakiwa. Kwa hiyo Mtume alikuja kufundisha kitabu cha Allah na hekima, na hekima ndiyo inayotutia hatiani sasa hivi. Kiongozi anatakiwa awe na hikma. Manabii wengi sana walikuwa wanapewa ilma wa hikma, elimu na hekima, elimu na hekima. Kuna watu duniani hapa wana elimu lakini hekima hawana. Tunawaona wenzetu maendeleo wanaoyafanya, Ukiuliza ehe, Kilosa mna hospitali ya Waislamu? Ipo eh? Ya Wakristo pia hamna.
Zipo.
Zipo zote.
Zipo za Wakristo ipo.
Ya Waislamu hamna, lakini Wakristo
Unaona wana elimu ila hekima hawana. Haya, tukisema shule nzuri ya Kiislamu Kilosa ipo?
hamna.
Hamna. Wenzetu wao si ndio walevi wao,
Wanazo sana
na sisi ndio hatulewi.
sawa.
Sasa inakuwaje tunashindwa na walevi? Wale walevi na nini ndio wanatuzidi sisi ambao tumeambiwa tusinywe pombe ili saa zote tuwe na akili nzuri, hatuna. Kwa hiyo sasa sisi labda wehu kwa maana nyingine, sababu sisi tulitakiwa tufanye vizuri zaidi ya walevi. Sasa kama tunashindwa hata na walevi, hivi tunafanya nini? Hata tukijiita sisi viongozi wa BAKWATA, tukiulizwa mnafanya nini sasa? BAKWATA imekuwa na jina zuri, lakini jina hili limekuwa likichafuliwa. Tukienda ukisema BAKWATA, ndio wale wale BAKWATA, hao wana maana kazi yao kugombania mbuzi tu wakitoka Uturuki, ndio tunaitwa hivyo. Unaona mbuzi wameletwa hapa, mara shehe keshawapitisha huko kenda wauza, walengo hawajapata. Sasa hii hali itaendelea mpaka lini? Mufti anasema no, this has to end. Hii inabidi iishe. Tunafanya nini? Hapana. BAKWATA ndio taasisi pekee Tanzania yenye watu kuanzia level ya msikiti mpaka taifa. Sisi ndio tumekamata hapa. Kama tunashindwa, afadhali tuwapishe wengine. Tunafanya nini? Nendeni mkawafuate mpaka msikitini na mwende mkaangalie mambo yakoje. Alhamdulillah, tumeangalia hapa, nimechukua picha nampelekea Mufti, nimeona pana shule pale, nimeona kuna ofisi nzuri. Mashallah, katika masuala haya hawa ni Waislamu wa Kilosa. Sehemu nyingine hata ofisi matatizo, shule wanakuambia hatuna kiwanja, hatuna kiwanja. Kwani shule lazima muijenge hapa? Viwanja vilivyojaa huko, Waislamu wote hapa mnashindwa kweli? Waislamu mmeweza kujenga nyumba zenu, kila mtu ana nyumba yake, ila nyumba moja tu ya Allah mshindwe. Ajabu, Waislamu tukifika huko vyoo vyenu vina tiles, vinang'aa, vinanukia, ila vyoo vya msikitini vinatisha. Na bado kuna Muislamu anataka akiwa ndani ya BAKWATA alipwe. Kuna sehemu moja tumeenda, watu tunawaambia mbona wengine hawajaja? Nasema bwana, tumewaambia wengine lakini
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, naomba radhi baada ya taarifa hizi mwenyekiti kuzipata, amesema leo atasalimia tu, lakini kesho tutashiriki naye tukiwa wapi? Mikumi.
Inshallah.
Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Kilosa Hassan Rashid Msewa.
Mashallah.
Naam, karibu.
Karibu mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi nawakaribisheni, karibuni Kilosa.
Asante sana.
Karibu sana Kilosa. Nawashukuru wakati Allah amewajalia kuja kutusaidia kutujengea uwezo. Maanake unajua tunajengeana uwezo.
Bila shaka.
Taaluma tunazo, isipokuwa tunaongezewa uwezo, si ndio mashehe?
Naam,
Hiyo ndio kubwa. Mimi nadhani tuchukue hii elimu baadaye tusaidie katika kuendesha hii taasisi.
inshallah.
Sawa jamani. Mimi nawasalimia. Karibu sana jamani. Inshallah sisi tutaonana kesho huko.
Inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi.
Salam.
Inshallah. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba wale mashehe wanatuambia wenzetu hawakuja. Kuna baadhi yao wametuuliza, hivi hiyo semina tunalipwa? Yaani mtu anataka BAKWATA iwe kama kitega uchumi au iwe kama sehemu ya kupatia ajira. Nawaambia jamani, sisi tunajitolea, unatakiwa uwe na shughuli yako, una shamba lako ndio likupatie kipato na nini. Ukisema unakuja huku BAKWATA kama unaajiriwa kufanya kazi, rudi kwenye surati Yasin. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu wangu wafuateni hao wajumbe.
Ilmu.
Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, muwafuateni ambao hawaombi hata ujira,
Ndio.
Naam.
hawataki hata ujira kutoka kwenu, wanataka kuwapa mwongozo tu, na wao wameongoza. Ndio tunatakiwa tuwe kama wale, lakini sisi ndio wale yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, tunataka tupate kipato kutoka kwenye aya za Mungu.
Naam.
Sasa mtu anayetaka kipato hapa hafai. Namwambia bwana, wewe kama unataka kulipwa kaombe kazi, na kazi za ulinzi huko wanalipwa, kalime uze machungwa utapata hela. Ukija hapa ni kujitolea nafsi yako na mali yako. Tena Muislamu anatakiwa yeye atoe. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, haitoshi, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na katika tunao waruzuku na wao wanatoa. Muislamu hatakiwi kuwa lofa. Muislamu hatakiwi kuwa lofa kabisa, kwa sababu kama hivyo swala, sadaka. Mtatoaje sadaka kama wewe lofa? Utatoaje zaka kama wewe lofa?
Huwezi.
Utaendaje kuhiji na unaambiwa manistata ilai sabili kama wewe lofa utakwenda? Utawaangalia mayatima kama wewe lofa? Yatima ndha makraba au miskina ndha matraba. Kwa hiyo sasa lazima tujitengenezee mazingira. Ukija huku ni kutoa, kama sio nafsi yako, mali yako. Sasa ukija bahati mbaya huna mali, tutajifunza hapa kuorganize nguvu kazi, wale Waislamu watoe ili kupeleka mbele maendeleo. Unawaorganize vipi? Je, wanatoa wanakuamini? Sasa hivi watu wagumu kutupa pesa, sababu wanajua hao ukiwapa pesa haifiki kwenye. Lakini sasa hata hapa mtu akija, kwa mfano mfadhili anakuja hapa akiangalia hivi hawa watu nikiwapa pesa yangu inakwenda, akiangalia kuna shule, kuna shule ofisi, hawa wanaonekana wanafanya kazi, hata nikileta pesa yangu hapa haipotei. Kwa hiyo ndio hivyo tunasema ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Aya hii tunaisoma kila siku. Kwa hiyo anayepambania Uislamu asitegemee ujira, tumeshaonyeshwa kwenye aya. Kama unataka ujira, kafutafute shughuli nyingine. Ndio maana Mufti anatuambia nendeni wale mtakaowapata mkaniletea majina yao na sura zao na wasifu wao, hao ndio mimi nasema ndio wangu. Yoyote ambaye hakuja kwenye somo hili, na maana hakufuata maagizo. Sasa kama hajafuata maagizo anatufa nini? Atupishe. Kama alikuwa imamu, ampishe imamu ambaye alisomea uongozi. Kama alikuwa sijui mwenyekiti wa nini wa kata, wa wilaya, atupishe, wakae wengine. Kwa hiyo ndio maana tukasema ujio huu ni ujio wenye nuksi kwa upande mwingine.
Mwenye nusu.
Sisi nuksi tutawaharibia watu hapa. Tutawaharibia watu na tayari tushaharibu huko kwingine. Tumepeleka habari bwana, tumefika mara fulani, yani ovyo ovyo. Hapa natumai mambo yatakuwa safi kabisa, naona ishara. Tumefika mahala fulani, misikiti miwili. Watu watuambia semina iko huku, wengine watuambia iko huku. Huku kwa nani? Huku kwa shekhe wa wilaya, lakini Ulyankulu ndio anashika mpaka huku. Huku kwa shekhe wa wilaya hapa Ulyankulu, huyu kwake huko Usoke. Ukienda kwao unasema hapa pa wakimbizi hapa, hapana shekhe. Basi vurugu. Waumini wanatusubiri msikiti ule na wanatusubiri msikiti huu Tabora huko. Twende huko. Tunaambia sasa, sikilizeni, sisi tumeamua tukae msikiti huu, nyinyi wa huku njooni huko. Sema huko sisi hatuji msikiti huu. Basi nyinyi twende kule, sasa kule sisi hatuendi. Tunafanyaje? Tukaamua tufundishe pale pale tulipoletwa na shekhe aliyotuchukua tangu Tabora mjini mpaka pale. Wale wakaamua wasisome. Sasa mambo kama haya, ili watu wasigombee uongozi, itabidi uongozi amchague mufti kiongozi mkuu, alafu yule ndio atachagua watu. Tutawaona watu wanaofaa, tutawasoma hao. Kwa hiyo ndio hivyo, maisha yetu ni ya hijra. Nimekupa falsafa ya hijra.
Naam.
Baba Adam alihama, alifanya hijra ya kwanza kabisa ni ya Nabii Adam kutoka peponi kuja duniani. Sisi tumezaliwa ugenini, tunatakiwa sasa tufuate amri za Allah ili turudi tukarithi Nyumba ya peponi. Tunaenda vipi? Faman tabia hudaya, atakayefuata mwongozo. Alafu mwongozo huu ndio dhima tulionao sisi viongozi, tunaujua. Hii Qur'ani hii unaijua, sio kuijua kwamba mpaka uwe fundi, mambo ya msingi tu. Takiwa ujue mambo ya msingi ya Qur'ani, hadithi, alafu uendelee kujifunza, alafu ujue BAKWATA yako iko vipi na inakutaka ufanye nini. Ni hayo tu ndio tumealikwa. Kwa mwanzoni lazima tujue kwamba tuko katika hijra. Nabii Ibrahim alifanya hijra kutoka huko alikokuwa mpaka Maka. Musa mwenyewe alikuwa mtu wa kuhajiri kweli kweli, na mpaka kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Firauni. Exodus, wanaondoka, ile ilikuwa ni hijra. Na wewe maisha yako ya hijra, hata kama hijra sio ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi uhajiri kifikra. Mtu yote ambaye maisha yake ya jana yanafanana na ya leo, hajabadilisha hata kitu, Mtume anasema huyo ndio amepata hasara kweli kweli. Kwa hiyo hata kama hijra lazima tuhajiri kifikra. Ndio maana Mufti anatuambia tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kwa yale mazoea tuyaache. Ndio maana tunaendana na ulimwengu huu. Ulimwengu huu msione tu makamera haya, makompyuta haya, manini, ndio ulimwengu ambao alikuwa anauandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ummati Muhammad. Hii neema ni ya ummati Muhammad. Mkizubaa wanachukua wenzenu, kwa sababu umma zilizopita huko hawakuwa na haya. Hivi wakati wa Yesu yalikuwa hapo haya? Hayakuwepo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa mazingaombwe kwamba watu hawa hawatawaamini mpaka uwe na mazingaombwe fulani. Kwa hiyo Nabii Suleimani alikuwa na mambo yake. Nabii Suleimani anaongea mpaka na ndege. Ulimna mantiqa at-tayr. Anamwambia we hudi hudi, we njoo hapo, ulikuwa wapi? Nitakuchinja mimi. Hudi hudi anamwambia bwana, nilikuwa huko nimemkuta malkia na ufalme mkubwa. Anaongea Suleimani anakwenda mpaka kwenye bonde, anakutana na wadudu, ants, wadudu chungu, anawasikia. Yuko na jeshi lake, na jeshi lake lilikuwa ni jeshi lina watu binadamu, lina wanyama, lina majini. Mdudu yule anawaambia wenzake, ya ayuhan naml idkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi wadudu wenzangu, ingieni haraka haraka kwenye mashimo yenu, kwenye majumba yenu. Suleimani anakuja, asije akawakanyaga bila ya kujua. Suleimani anasikia sauti za wadudu, anasimamisha. Akatabasamu. Kwenye Qur'an wasema akatabasamu, akasimamisha jeshi, wadudu wakakimbia, ndio akapita. Sasa Nabii Suleimani alikuwa anaongea na wadudu. Hiyo ni neema aliyopewa. Mimi na wewe tunaweza tukaongea na wanyama? Hatuwezi. Unakutana na paka nakwambia hai, si unaweza ukafa? Hakuna hiyo. Lakini angalia sasa, ya Mtume Muhammad ni makubwa zaidi kuliko ya Suleimani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ndio unaona Muhammad zaidi ya Suleimani.
Tayyib.
Yule alikuwa anaongea na viumbe hai. Sisi leo tunaongea na maiti shehe. Yaani viumbe ambavyo sio hai ndio tunaongea navyo, kama sivyo. Sasa anayeongea na viumbe ambavyo viko hai japokuwa si binadamu, na mwingine anaongea na viumbe ambavyo havina uhai, nani zaidi? Huyu ndio umati Muhammad. Nyewe hamuongei na vitu visivyo hai. Simu yako hapo unapiga na kuambia mtumiaji wa simu hayupo sasa hivi. Simu maiti ile nakwambia. Nikikuuliza hapo saa ngapi utaniambiaje? Sasa hivi saa ngapi jamani? Hebu nijibuni.
Sawa sawa.
Umejuaje? Umejuaje? Umeona nimemuuliza yeye na yeye kaiuliza simu. Alafu simu ikamwambia sasa hivi saa 7. Law anna Qur'ana suyirat bihi aljibal au quti'at bihi al-ardh au kullima bihi al-mauta, kama Qur'ani ingeletwa kwa ajili ya kupasua milima ingepasua, au kwa ajili ya kukata ardhi ingekata, au kwa ajili ya kuwasemesha maiti ingewasemesha, lakini imeletwa ili ikuongoze wewe.
Si ndio hivyo? Sasa inakuongoza vipi? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, kwa sababu ukisoma sasa we utapasua milima. Ukisoma utapasua milima. Milima sinapasuliwa na wasomi. We kichwa mchunga, ukienda pale unataka kupasua milima utaweza? Wasomi ndio wanakuja na magreda na manini, baada ya kusoma wametengeneza madudu yatakayopasua milima, ndio wanachukua madini huko, wanachukua kitu, wanapitisha reli na nini. Au kutiat bihi al-ardh, au kuipasua ardhi. Wasomi ndio wanapasua ardhi. Wasomi walioandaliwa nani, umati huu wanapasua ardhi. Lakini malizie, tujiandae kwa swala alafu tutarudi. Nimesema wasomi ndio wanapasua ardhi. Wanaipasuaje? Si ndio wanaochimba huko chini wanatoa mafuta. Na faida ya mafuta kila mtu anayajua, ingawaje Waislamu hatuwezi kuyachimba, na yako huko huko kwenye miji ya Kiislamu, wanakuja wengine wanachimba kwa sababu wamesoma. Wasomi ndio wanaosemesha maiti, au kulima bihi almauta. Kwa nini Qur'ani ikasema hivi? Iqra, utasemesha maiti. Ndio kama hivi, yule bwana nimemuuliza saa ngapi, kauliza saa. Haya magari ni maiti, yametengenezwa na Wamakonde wanaochonga vinyago. Ni watu gani wametengeneza magari? Waliosoma. Sisi tunaendesha tu, yanatutii. Unamwamuru maiti, unaingiza funguo, unasema naye okay, manake ndio naambia waka sasa, anakuambia nishawaka, ngrr ngrr ngrr. Umemzuia, huna ruhusa ya kuondoka mpaka nikuruhusu. Unavuta hand brake, ukiachia anaondoka. Ukienda hivi anajua sasa, naambiwa nikate kulia hivi na nikate kushoto. Tuko barabarani, ongeza sasa, mtu anakanyaga mafuta, gari linatii, simama, inasimama. Yaani unaongea nayo na lugha ya ishara na inakutii tu. Siku ikigoma kukutii ndio utakuwa umeona balaa. Na ukiamrisha uwe macho. Huko mlima wa Kitonga umeshaiambia twende, alafu umesinzia, inakutii tu, itakwenda huko itakakosimama utakujua mwenyewe. Yote haya ndio tunasema wale manabii wa zamani walikuwa ni wa mazingaombwe zaidi kuliko teknolojia. Suleimani umeona maajabu yake. Ukija kwa Nabii Musa alayhi salam na fimbo yake inageuka nyoka, mara imemeza nyoka wa wachawi. Ukija kwa Nabii Isa, daktari bila hospitali, mtu anakuja kipofu anafikisha macho kaona. Mtu anakuja kiziwi asikia anamshikashika, zibuka kazibuka. Hayo sio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye amekuja na ikra, asomeni. Vipofu wataponyeshwa na wasomi, viziwi wataponyeshwa na wasomi, viwete sasa hivi kwa wasomi, hamna mazingaombwe. Ile njoo, hey, viwete watatembea, vipofu wataona, sijui nini. Mambo ya zamani hayo yamepitwa na wakati, na wala hatuoni foleni watu wamepanga kwenda kwao wanaoponyesha vipofu, wanaotengeneza, hatuoni foleni nyumbani kwao. Tunaona viwete wamejaa hospitali kwa wasomi. Leo wasomi wamewezesha vipofu, wanasoma, wanachukua mpaka degree, wamewatengenezea mfumo wa kusoma na wanasoma. Viziwi tu wametengenezewa lugha ya ishara, wanaelewa na anaangalia taarifa habari yote na anaelewa. Wasomi. Kwa hiyo hii ni dunia ya wasomi kwa ile amri ya iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sasa amri ile kama sisi hatuifuati, ndio tunakuwa na balaa. Ndio leo Waislamu tumekaa tunafanyiwa kila kitu. Muislamu anahitaji nguo, unaweza ukaswali uchi. Sasa kama wasomi hawakutengeneza maviwanda ya nguo huko ma textiles, ingekuwaje? Yaani wasomi watengeneze maviwanda, wachukue pamba huko kutoka mashambani, wachambue chemistry nini, kitambaa kitoke safi. We kazi yako unakata unajitundikia tu, mashallah nimependeza, mashallah. Wasomi wasome, maji wayatoe huko, wayayushe chuma, watengeneze bomba litakalopitisha maji, wafunge mafundi waliosomea maji miaka mingapi, waje pale wakuwekee koki kiphysics, wanafungua wanafunga wanafungua wanafunga. Wasomi wamekuletea maji mpaka hapo, wewe uje tu unataka kuswali ukinge tu na waitu fardhu na waitu. Wasomi wakuletea umeme hapa, we kazi yako kuwasha tu. Upepo umeshakuja, kazi yako kuwasha tatu.
Likitokea la kutokea hapa, pup, imelipuka, wote tunakimbia. Alafu baadaye tunatafuta fundi. Jamani, hamna fundi kati yetu? Ah, hamna fundi. Mnapata wapi? Ah, Joseph yuko pale. Joseph anakuja, mnamwambia vua viatu shekhe, anavua viatu, anatengeneza hapo, anaondoka. Hilo basi jamani, hii dunia fadhila zake tunazihitaji na sisi, tusikae tunalalamika tu. Naona wakuu wa mikoa wako 6, sisi hamna hata mmoja. Wakuu wa wilaya 12, sisi wawili tu. Mnafanya nini? What are you doing? Mnafanya nini? Ndio hilo tunasema lazima tubadilike. Insha Allah, nimeanza kidogo, tutaswali kwanza, alafu baada ya hapo ndio tupeane sasa mikakati tunafanyaje kutoka hapa tulipotoka. Salamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi.